Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Chino amekizungumza. Bwana, unaambiwa kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Chino Kid ameweka wazi kuwa bado hajafikia level ya kushindanishwa na msanii mwenzie katika mziki huo wa Bongo Flava DIAMOND Platnumz. Bwana, kama unavyoelewa kwamba Watanzania wana hiyo tabia ya kwamba wakiona msanii yuko successful, anafanya vizuri, mambo yake yanaenda, lazima wataanza kumshindanisha na msanii mwingine ambaye yuko juu, ambaye ana experience, ameanza mambo kitambo, kaanza mziki kitambo na amesha accomplish vitu vingi sana. So kumekuwa na hii dhana ya kumshindanisha Chino na wasanii tofauti tofauti. Sasa kuna watu wameanza mpaka kumshindanisha na DIAMOND, kitu ambacho Chino amekataa kabisa kushindanishwa na DIAMOND, akidai kwamba hiyo haiko sawa. Kauli hii ilifuatia baada ya kauli ya waandishi wa habari ambapo walikuwa wanamuuliza kwamba Chino kwamba je, anaposhindanishwa na DIAMOND Platnumz kutokana na ngoma zake kufanya vizuri hivi sasa hivi na aina ya mziki ambao huwa anaufanya unafanana fanana na mziki ambao anafanya DIAMOND. Chino ameongea kwa kusema kuwa wanaomshindanisha na DIAMOND wapo kwa ajili ya kupima imani yake kama ana nidhamu au la. Umeona eh? Lakini Chino alisikika akisema kwamba kuna level msanii ukianza kutoboa, ukianza tu kutoboa toboa msanii, kama msanii unaanza kupendwa. Kuna wakati huaga kila media wanataka wakuulize swali kama hilo mpaka watu wanaokuzunguka, lakini pale unapokuwa star unakuwa mtu ambaye unajua hata mtoto ukimzaa pia vile vile anavyokwenda, si unajua kabisa kwamba mtoto mchanga anaanza kupima na unaanza kumpima na vichallenge vidogo vidogo ili kumfanya akikua awe mtu bora, na hivyo ndivyo inavyokuwa kwangu mimi. Ni kwamba watu wanakuja wakiniona bora, wananiona kama vile ni bora zaidi, walitaka kuniona kwamba wanataka kuniona kuwa wakiwa wananisapoti au wataacha kunisapoti. Mimi nilishtuka, mimi sijafikia level ya kushindana na DIAMOND Platnumz, alisikika Chino akizungumza hivyo. So unahisi kwamba watu wanaomshindanisha Chino na DIAMOND ni kama vile wanamkosea heshima DIAMOND au wanampima nidhamu Chino, kama na yeye pia atavaa huo ukubwa kusema kwamba yep, anataka kushindana na DIAMOND? Na majibu ya Chino yame make sense kwako? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.